Karibu katika episodi ya 7. Mambo ndo hivyo yameshaanza kuchangamka. Kumbuka kwamba Mwamba Ryan alishagundua kabisa kwamba Kang kumbe ni mdogo yule kaka yake ambaye aliweza kuuliwa mwaka jana. Sasa bidada Hera alikuwa amemwita Mwamba Kang na akamwelekeza kuelekea katika lile eneo ambalo bidada Jehi alikuwa amewekwa kimaficho kule ili siku za hivi karibuni aweze kusafiri kuelekea Ulaya. Bidada Hera sijui hata na mpango gani na Mwamba Kang pamoja na huyu bidada Jehi, lakini bidada Jehi hakutegemea kama kuna mgeni angeweza kuja hapa siku ya leo. Mwamba Kang alimuuliza bidada Jehi, je, ungetamani tuweze kukutoa katika eneo hili, yani tutafute namna yoyote ile ya kukutorosha hapa? Lakini bidada Jehi akasema achana na mimi, naomba uendelee na shughuli zako. Ikabidi Kang aulize, kwa hiyo umekubaliana na hiyo ndoa ambayo babako ameiandaa wewe na huyo kijana? Bidada akasema sina namna ya kuchagua chochote kile katika maisha yangu, niko tayari kwa lolote lile kwa sababu mimi nimewahi kumuua mtu. Hapo ikabidi Mwamba Kang aweze kushtuka na akasema mtu huyo ambaye ulimuua basi ni kaka yangu mimi. Bidada Jehi hakuamini kabisa. Kwanza akamtazama Mwamba hakumaliza, akaanza kukumbuka siku ya kwanza walipoweza kukutana na kaka yake na Mwamba Kang. Siku moja ilikuwa ni siku ya michezo. Sasa wakati huo kaka yake na Kang alikuwa akicheza mpira. Kwa bahati mbaya ule mpira ukaenda kumpiga Mwamba Ryan katika eneo lake la mgongo. Basi Ryan pasipo hata maongezi yoyote yale aliagiza vijana wake walimshughulikia huyu jamaa, walimpiga sana. Sasa jamaa akaanza kukimbia. Katika harakati za kukimbia kwake ndo akajikuta amekimbilia huku maeneo ya library, na huku ndiko bidada Jay alikuwepo anabishana na mdogo wake wa kiume. Mabishano kati yao yalikuwepo hivi, huyu mdogo wake na bidada, kumbuka kwamba huyu ni mdogo wake kutokea kwa mama wa kambo, akawa anamwambia dada, kwa hiyo wewe hapo umeweza kulala na mwanaume si ndio? Sasa hizi picha zako ninazo, nitaenda kumuonesha baba, na kama unataka picha hizi zisije zikasambaa wala baba asije akaziona, basi hakikisha kwamba hutozikubali mali za familia. Mali hizo utataka zielekee kwa mamangu ama zije kwangu. Hasa kwa kuwa kaka yake na Mwamba Kang alikuwa ameshuhudia tukio hilo, basi akanunua pipi akaenda kumpatia bidada Jehi na akamwambia kwamba hii ukila itakufariji. Na kutokea wakati huo ujirani baina ya hawa watu wawili ulikuwa ni mkubwa sana, wakajikuta ni marafiki wa karibu sana. Sasa kwa bahati mbaya, siku moja wakiwa wanatazama movie, Mwamba Ryan aliweza kuwashuhudia hawa watu. Mawazo ya Ryan yalikuwapo kwamba hawa watu ni wapenzi, kwa hiyo moja kwa moja ndo akaja kumuuaga huyu jamaa. Bidada akamlaumu sana Kang Ha kwa kuja katika ile shule kuanza kupeleleza, na akasema kwa hiyo wewe umenitafuta mimi kwa lengo la kunipeleleza. Lakini Mwamba akasema sikupelelezi, nafahamu ukweli mzima kwamba Ryan aliweza kumuua kakaangu na sio wewe. Na Mwamba akasema nitakuja siku moja kuweka ukweli wote wazi, naomba unisaidie katika jambo hili. Lakini bidada aliposikia masuala ya kuweka ukweli wazi akawa anaondoka. Lakini dakika hizo hizo Mwamba Ryan akajitokeza akamkunja Mwamba Kang na akasema kwamba wewe nimeshakugundua unataka kulipa kisasi cha kaka yako, naomba unifesi mimi, usimfuate bidada Jehi. Alafu kingine, kama hutaki kuwa na hatima mbaya kama kaka yako, naomba usimfuatilie bidada Jehi katika maisha yako yote. Jamaa aliposikia kwamba hutaki kuwa na hatima mbaya kama kaka yako, alijikuta amerusha bonge la ngumi kwa Mwamba Ryan. Ugomvi mzito ukawa umeibuka baina yao, na wakati wote huo ugomvi, kwa bahati mbaya Mwamba Kang ndio alikuwa ameweza kuishiwa nguvu haraka zaidi kuliko Mwamba Ryan. Mtaalamu wetu Kang alipigika vibaya sana. Alafu hatua ya mwisho jamaa baada ya kumtembezea kichapo kizito akaenda kumkumbatia bidada Jehi. Hasa kesho yake Mwamba Kang amerudi shuleni akagundua kwamba mkuu wa chuo alikuwa anasema kwamba kuna scholarship imetoka na Mwamba Kang amechaguliwa kuelekea katika hiyo shule kubwa kuliko hii na yenye ada kubwa zaidi. Na Mwamba Kang akawa anashangaa, shule gani nimesoma hata miezi 6 sijamaliza, tayari scholarship nyingine imetoka, natakiwa kuhama shule hii. Mimi siko tayari kuhama hii shule. Na jamaa akasema nilipata full scholarship hapa ya kusoma miaka yote mpaka kumaliza, na sio scholarship ya miezi 6 hiyo ambayo wewe unaisemea mkuu wa shule. Lakini mkuu wa shule alimaindi sana, akasema sasa itafika hatua ambayo nitakufukuza kabisa, hata shule yenyewe utaikosa. Lakini Mwamba akasema hakunaga sababu ya kumfukuza mwanafunzi pasipo utaratibu wala kosa. Kama mimi sijakosea basi sipaswi kufukuzwa, kwa nini fukuzwe? Lakini mkuu wa shule akasema nitaandaa kila sababu ya kuhakikisha kwamba nakuondoa ndani ya shule hii. Akasema sio mbaya kama utaandaa sababu hiyo, kwa sababu mazungumzo yote tulikuwa tunaongea hapa nilikuwa na rekodi. Kwa hiyo siku utakao nifukuza shule ndio siku ambayo waandishi wa habari wote watakwenda kujua sauti yako na nini ambacho unakifanya ndani ya hii shule ya Joshin. Du, I say, mpaka mkuu wa shule alishtuka kwamba Mwamba amejipanga kweli kweli. Sasa huku Mwamba Ryan yuko ana discuss na Mwamba Ujin, wanaangalia namna gani wa nini ambacho watakwenda kukifanya kwa huyu Kang. Lakini wakati wanaendelea kufanya mjadala huu, kwa bahati mbaya Ujin alikuwa na mawazo mengi sana. Kumbe Ujin ameshaanza kumpenda bidada Ela kutoka ule wakati tu ambao bidada alimsogelea kwa jirani sana. Mume mtarajiwa alikuwa amemchukua bidada Jehi na wanazunguka zunguka kidogo katika mitaa, wako katika gari moja ya hela ndefu sana. Alafu Mwamba namna alivyokuwa akimshikashika bidada Jehi ni kama alikuwa anataka mambo kabla hata ya ndoa. Bidada akashuka kwa hasira, lakini mbele yake kumbe Mwamba Ryan alikuwepo na akamvuta bidada kando kidogo, akaelekea katika maeneo fulani hivi ya ziwa na akaanza kuongea na bidada.
Na Mwamba akawa anamwambia uwe makini sana na Kang kwa sababu Kang ni hatari zaidi kwako. Lakini bidada Jehi akasema hatari zaidi kwangu ni wewe hapo Rian, na mimi niko makini zaidi na wewe kuliko mtu mwingine yeyote. Alafu mimi sihitaji ulinzi wa mtu yeyote yule kwa sababu hivi karibuni naelekea Marekani. Lakini Mwamba akasema sitoweza kuruhusu jambo hilo. Bidada akasema utaruhusu kama nani? Kwani wewe ni mpenzi wangu? Mimi na wewe tulishaachana. Lakini Mwamba akasema siko tayari kukuacha wewe uende katika maisha yangu. Nitahakikisha na kulinda na kupenda wewe peke yako tu. Siko tayari kwa gharama yoyote ile, niko tayari kukulinda wewe tu. Na bidada Jehi akasema embo amka we kipofu, inaonekana bado uoni. Hivi hujui kwamba mpaka mwanamke anakutamkia tayari ashakutoa moyoni mwake kitambo sana. Sasa ile bidada Jehi amerudi nyumbani, anamkuta bidada Hera yuko anacheka sana na mdogo wake. Hao wameanza urafiki lini tena? Na bidada Hera akamkabidhi bidada Jehi kadi fulani, akasema hii kadi ni ya kadi ya mwaliko, kutakuwa na kapati kadogo sana katakakofanyika mimi na mpenzi wangu Rian. Kwa hiyo nahitaji na wewe uwepo, ila naomba utakapohudhuria katika hiyo party usiwe msumbufu. Lakini bidada Jehi akasema naweza nikahudhuria hiyo party ama nisihudhurie, kwa sababu siku yoyote kuanzia sasa hivi natakiwa kuelekea Marekani na sijajua ni tarehe ngapi. Basi akamkumbatia rafiki yake na kumtakia baraka njema katika hiyo party, akawa anaondoka. Sasa huku shuleni bana, Mwambino leo ameshtukiwa kwamba huyu ndio rafiki wa karibu wa Mwamba Kangha, japokuwa huwa anafichaga utambulisho wake. Sasa kuna mnyamba wamefika wakasema wewe ni rafiki wa Kangha, lakini inaonekana unajificha jificha sana, sasa tumeshaweza kukujua. Alafu unavaa tai nyekundu kana kwamba ni mtoto wa kitajiri, kumbe mtoto wa malaya tu na babako ni mcheza kamari tu kwenye kasino. Kwa nini unaigiza kama mtoto wa kitajiri? Wakaanza kumlamba vibao. Hivi unaijua thamani ya tai nyekundu? Unavaa vaa tu. Uliza kwanza tai nyekundu inavaliwa na wakina nani? Unajificha kwenye utajiri maskini mbwa wewe. Piga vibao. Mwambino alikopo ni mdogo sana, kwa sababu ukimrudishia mtu ambaye anatokea familia ya kitajiri unaweza kufungwa jela miaka hata 20. Lakini dakika hizo hizo Mwamba Kangha akatimba katika hilo eneo na kuanza kuwashambulia watoto wa kishua. Kilitembea kichapo. Unajua Mwamba anashindiaga dona, maharage, kisamvu, yani vyakula kama hivyo. Kwa Mwamba lina nguvu kweli kweli, liliwatembezea kichapo watoto wa kishua ambao wanashindia chips na baga. Na huku bidada Ela yuko bize tu kusambaza kadi za mialiko katika sherehe yake yeye na Mwamba Rian. Basi bwana we, Mwamba akafanikiwa kumkomboa rafiki yake na akamtoa nje na akamwomba msamaha sana tu. Akasema samahani rafiki yangu, yani kitendo cha kugundulikana kwamba wewe ni rafiki yangu inaonekana unaingia katika matatizo, nisamehe sana ndugu yangu. Mwambino akasema ndio maana nilikukataa rafiki yangu. Mimi nilipoingia katika hii shule kwanza kabisa nilikuwa navaa tai nyekundu ili nisigundulikane kama ni mtoto wa kimaskini, kwa sababu maskini wanateseka sana hapa shuleni. Jambo baya zaidi rafiki yangu, mimi ni sawasawa na baba peke yake, kwa sababu mamangu ni malaya tu. Sasa natamani sana kumkomboa babangu kutoka katika hali ngumu ya kimaisha, alafu leo hii tena niingie katika matatizo da. Sasa yule rais wa shule anaonekanika akiwa katika chumba chake cha siri. Anaonekana kila picha ambayo inaonekanika hapa katika shule huwa anairekodigi na anatunza matukio. Sasa ana picha zote zinazoonyesha kwamba Mwamba Woojin ana mahusiano na mwalimu, lakini pia kuna video moja ambayo anayo inaonyesha bidada Jehi akiwa anafanya mapenzi hapa hapa shuleni. Bila shaka yeyote ile, basi huyu huenda ndiye aliyekuwa ametuma zile picha kwa bidada za kipimo cha ujauzito. Na ukumbuke kwamba hata Haka alisema kwamba picha zote zile zinatumwa na mtu ambaye yuko ndani ya shule. Sasa bila shaka huenda ni huyu huyu rais wa shule. Sasa leo wakati wanaendelea kutembea tembea hapa katika maeneo ya shule, kwa bahati mbaya rais wa shule akagongana na bidada Jehi akamwomba msamaha. Bidada Jehi hakujali sana, ila alipotembea hatua kama tatu mbele hivi akashtuka, na kumbe alikuwa amemwona Mwamba Kangha. Basi akamwambia Kangha, mimi nataka unikueleze ukweli mzima kuhusiana na kakaako. Bidada Jehi akasema, nilikuwaga rafiki wa karibu sana na kakaako, na kutoka kipindi kile ambacho alikuwa amenifariji kulikuwa kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo sasa nilikuwa ni siku moja hivi ya birthday yangu, kaka yako alikuja kuhudhuria naye katika ile sherehe yangu, lakini kwa bahati mbaya alipogundulikana kwamba ni mtoto wa kimaskini amekuja katika birthday yangu, basi alifukuzwa sana na wauni, ndio akawa amepata ajali iliyoweza kupelekea kifo chake. Kutokea wakati huo najilaumugi kwa nini nilikuwa rafiki yake. Lakini Mwamba Kanga akasema aliyekuwa amesababisha hayo yote ni Mwamba Rian, lakini bidada akasema hapana, sio Rian, nahisi labda kuna mtu mwingine ambaye aliweza kuhusika katika tukio hili. Yaani ni kama bidada anahisia hisia na Mwamba Rian, ila anashindwa tu kumwacha. Na akasema mimi sio muda mrefu nitasafiri kuelekea Marekani, naenda kuolewa huko, kwa hiyo nataka unisaidie kumtafuta mtu ambaye ananitumiaga message. Mwamba Kang akasema huyo mtu anayekutumia message kuna uwezekano mkubwa naye malengo yake yanafanana na ya kwangu, kwa hiyo natamani nimuone huyo mtu ili niweze kumpa mkono. Bidada akasema mimi nataka ufanye hivyo kwa kunisaidia. Mwamba akasema nikusaidie wewe? Alafu Mwamba Kang akasema alafu wewe Jehi unaonekana ni binafsi sana, una mpango wa kunitumia mimi au sio? Mwamba kaondoka kwa hasira. Sasa kama unavyojua Mwamba Woojin ashaanza kumpendapenda bidada Hera. Sasa siku ya leo alikuwa amekuja kumchukua hapa, lakini kwa bahati mbaya naye mwalimu alikuwepo mitaa hii alimuona kabisa Woojin akiwa amempakia bidada Hera, akawa anampigia simu lakini Mwamba anakata simu. Jambo hili likasababisha mpaka Hera kuweza kushtuka, nini ambacho kinaendelea kwa Woojin? Akamuuliza Woojin, kuna mtu ambaye una date naye? Lakini Mwamba akasema hapana bana, umewahi kuniona na mwanamke yoyote yule? Mimi si date na mtu yoyote yule bana. Lakini bidada Hera akasema najua kwamba unanitania, una date na mtu au sio?
Lakini Mwamba akasema ya ni kweli na date na mtu lakini sina amani na hayo mahusiano yangu. Basi Mwamba akampitisha bidada mpaka nyumbani kwao. Sasa bidada amefika nyumbani kwao, anakuja kushtuka kwamba kuna magari mengi sana meusi yako njiani. Alipoingia ndani alikuta nyumba ina utofauti sana, na katika kitanda chake akakuta kuna gauni nzuri sana ambalo babake alikuwa amemnunulia kama zawadi ya kwenda katika pati. Kumbuka kwamba bidada alikuwa ameandaa pati kwa ajili yake na Mwamba Ian. Lakini ile anaelekea sebleni anakutana na mama yake na viti vyote vimefunikiwa na makaratasi. Mama mtu akamkumbatia binti yake akasema, tumefilisika mwanangu, kwa hiyo benki walikuja kuchukua vitu vya ndani wamefunikia na makaratasi, kwa hiyo hata sijui hata shule yako itakuwaje. Oho, walishasemaga wahenga, ikisikika nyuma geuka, wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza na wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho. Maisha yameshasikika nyuma geuka, na bidada Hera maisha yake yanakuwa magumu ghafla. Na kumbe ndio maana baba yake na bidada Hera alikuwa anatamani sana kuwa rafiki na baba yake na bidada Jehi, kwa sababu alikuwa anagundua kwamba alikuwa na hali mbaya sana kiuchumi. Tukutane katika episode ya 8 ya recap yetu, naamini itakuwa na majibu zaidi nini ambacho kitakwenda kujili. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja.